Shalom, shalom, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji. Niko hapa kwa Profesa Dr. John Erwin Sikenga. Niliye mbele yenu naitwa Apostle Neto Elia Mfugale, lakini niliona si vyema kukosa baadhi ya vitu ambavyo Profesa Dr. na mwalimu wa maandiko, mzee wa maandiko, Profesa Dr. John Erwin Sikenga ameandika vitabu vizuri sana, na mimi nikaona nije nipate kopi zangu hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kwa ajili ya kusimama na eneo ambalo watu wameandika vitu vizuri. Profesa ameandika vitu vizuri sana katika vitabu vyake, na nimefuata kitabu ambacho nimekipenda sana, kinaitwa Understanding Dream World Connections. Kitabu kizuri sana, njoo upate kopi yako, na unaweza ukapata kitabu hiki, ni kizuri sana kwa wale ambao unapenda kujifunza ulimwengu wa ndoto, kuelewa namna ya muunganiko wa ndoto na maisha ya mwanadamu jinsi yalivyo. Lakini kuna kitabu pia kinaitwa Releasing Angelic Favor Connection. Releasing Angelic Favor Connection ni kitabu kizuri sana kinachozungumzia namna ya malaika wa kibali, muunganiko ambao unaweza ukaachiliwa kwako, na unaweza ukaipata kopi hapa, vipo vingi sana, weka oda yako mapema. Lakini kuna hichi kingine kinaitwa Prophetic Principle of Crossing Over and Taking Over the Gates of the Year, kitabu ambacho kinazungumzia zaidi kanuni za kinabii, namna ya kufunga mwaka na kufungua mwaka, au kufungua malango ya mwaka, namna ya kuingia kwenye malango ya mwaka, namna ya kuchukua nafasi ya kuingia kwenye lango la mwaka, na namna ya kuendea au unapomaliza mwaka na unapoingia kwenye lango lako la mwaka. Ni kitabu kizuri sana. Lakini kuna kitabu kingine kinaitwa Maombi ya Kufungua Malango ya Kibali. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaishi, kumbe lango lako la kibali limefungwa, lakini unaposoma kitabu hiki na kufanya maombi ya kinabii unapata neema ya ufungulivu. Lakini kuna kitabu kingine kinaitwa Kushinda Madhabahu Fuatilizi za Ukoo katika Familia. Familia nyingi zimekuwa zikiteseka, lakini kunazo madhabahu zinazofuatilia watu. Lakini kitabu hichi kinazungumzia zaidi kushinda madhabahu fuatilizi za ukoo. Ukisoma, njoo upate kopi yako mapema, mtu wa Mungu yuko hapa. Lakini kuna kingine kina kanuni za kubomoa madhabahu mabaya na kujenga madhabahu ya Mungu maishani. Kuna madhabahu mabaya ambazo zinashikilia watu, lakini ukiweza kuzibomoa, ukajua kanuni ya namna za kubomoa na namna ya kujenga madhabahu ya Mungu maishani mwako, maisha yako yanabadilika, unakuwa mtu wa ushindi. Njoo upate kopi yako, ziko hapa kopi za kutosha. Lakini tuna kitabu kinaitwa Siri ya Ukombozi wa Ardhi na Makazi. Maeneo mengi, ardhi nyingi zimefungwa, makazi mengi yamefungwa, nyumba inaweza kazindikwa, ukiingia humo kila kitu kinajifunga. Lakini Profesa Dr. John Erwin Sikenga ameandika kitabu kizuri sana. Hiki kitabu cha Siri ya Ukombozi wa Ardhi na Makazi kipo hapa. Jipatie kopi yako mapema, na mtumishi wa Mungu amekiandika vizuri sana, na mimi nimekuja kuchukua kopi zangu hapa. Siri, kitabu kingine kinaitwa Siri ya Kufungua Malango ya Mwaka. Kila mwaka una malango yake, na ili ushinde maishani lazima ujue hilo lango limekaa wapi. Lakini profesa amedadavua, yeye ni mwalimu wa maandiko, ni mkurugenzi ambaye anajua kitu ambacho anakiandika katika eneo la uandishi wa vitabu. Ni profesa ambaye ni mbobefu na ni mwanasheria anayejua kitu anachokifanya. Baba, Mungu akubariki sana.
Amina kiongozi.
Naona vitabu ambavyo umeandika ni vitabu vya muhimu sana kwangu mimi.
Ndio.
Kopi hizi nimezichukua.
Ndio mkuu. Oh, Mungu awabariki sana. Asante kwa kuvifuata.
Amen.
Na ndugu msikilizaji, tunashukuru kwa namna ambayo mtumishi wa Mungu Injinia Mtume Neto Mfugale amekwambia. Wewe unaelewa aina ya utumishi ambao huyu mzee wa maandiko ameitiwa.
Amen.
Kuna vitu vingine havituzungumzii tu. We mwenyewe unapata kitabu chako na kala yako, alafu we mwenyewe unaanza kuona kile kilichomo. Kwa hivyo wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi.
Yes.
Kwa hivyo usimhukumu mjumbe kabla hujasikia ujumbe.
Usimhukumu mjumbe kabla hujasikia ujumbe. Ujumbe wenyewe ndio uko humu.
Taarifa ndio hiyo, pokea maarifa.
Tunaomba namba ya simu pia.
Kwa wale ambao mnatamani kupata vitabu hivyo, unaweza kuandika ujumbe au kupiga simu katika namba ya 07 69 76 93 94, 07 69 76 ama 76 93 94.
Yes. Yes.
Namba hiyo kwa wale ambao hiyo namba ni namba ya mawasiliano kwa ajili ya kitabu, ni namba kwa ajili ya utumishi wa huyu mtumishi wa Bwana Profesa John Sikenga. Karibu sana.
Amen. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji. Fikiria nimetoka Dar es Salaam, niko Moshi Kilimanjaro kwa ajili ya kupata kopi hizi.
Mungu akubariki sana mkuu. Wewe ndio umefanya mpaka leo nikaingia ofisini.
Amina.
All the way kutoka Kenya.
Kutoka Kenya. Amen. Barikiwa sana.
Amen. Asante.
Amen.
Amen.
Amen. Barikiwa.
Amen.